Kwa nini unanikimbia?
Wewe nimesikia umekufa wewe.
Na umemfanya nini mdogo wangu?
Mimi mdogo wako sijamfanya kitu. Ila
Sengo, najua unanipenda, lakini mimi sitaji kuchanganya damu wala sera. Najua unanipenda, ila kuna mtu ambaye nampenda zaidi ya wewe unavyonipenda. Nikupe pole tu kwa kupenda sehemu ambayo hauna nafasi.
Maina, mimi niko tayari kulitumikia gwaride la mapenzi. Najua leo niko nyuma, kesho nitakuwa mbele tu. Naomba nikupe nafasi, niko tayari kukusubiria, ingawa nitaishi na maumivu makali kwa kipindi chote hicho nitakachokusubiri. Nakupenda Maina.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza.
Katika kitu ambacho sihitaji kumkosea mdogo wangu hata kidogo.
Kivipi?
Naumia sana kumuona mdogo wangu akiwa anaumia kwa ajili ya mahusiano, kwa sababu mimi najua maumivu ya mapenzi, na mimi mdogo wangu sihitaji ajue kitu chochote baina ya mimi na wewe. Yaani sitaki ajue kama mimi na wewe tuna mahusiano. Hivyo basi bora nifanye maamuzi magumu.
Kivipi?
Naomba tusitishe mahusiano yetu mimi na wewe.
Mbwela, yaani tusitishe mahusiano yetu, tuachane mimi na wewe kisa mdogo wako? Hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nakupenda wewe na sio mdogo wako.
Maina, najua sana kama unanipenda sana, hata mimi pia nakupenda sana, lakini naipenda sana familia yangu, na katika maisha yangu sihitaji nimkwaze mdogo wangu, kwa sababu mimi najua wapi tumetoka. Zuri mdogo wangu hajawahi kuwa na mahusiano yoyote yale, na mpaka ameamua kufungua moyo wake kukupenda wewe, basi mimi naamini anakupenda sana, na ninajua tatizo la mdogo wangu. Hivyo sihitaji nije nimpoteze mdogo wangu, na siku akija akigundua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, aisee, sijui itakuwaje. Kama anakufuata tu wewe unamkataa, lakini anaumia kiasi kile. Sasa aje agundue kwamba wewe na mimi tuna mahusiano. Aisee, tuyaache tu haya mahusiano Maina.
Mbwela mpenzi wangu, vitu vingi huwaga nakusikiliza, kila unachoniambia mimi nakuelewa, lakini kwa hili hapana, siwezi. Yaani siwezi, siwezi, siwezi kuchanganya damu. Nimemaliza.
Zile tankolea nkolea sizipati tena.
Kwa hiyo unanichukuliaje yani? Kila siku unafanya kazi ya kunizungusha tu, si ndio?
Lakini Zumba, mimi si nishakwambia kama mimi na mtu wangu. Alafu isitoshe, hapa kijijini kuna wanawake wengi tu, unaweza ukatafuta mwingine.
Kwa hiyo mimi sijaona wengine mpaka nianze kuangania wewe, au sio?
Hapana, lakini mimi siwezi kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Utanisamehe kwa hilo.
Yaani unanichukuliaje yani? Unanionaje yani? Yaani unadiliki yani kunifanisha mimi na uboya wako? Alafu yani Yaani wewe huoni fahari yani wewe ukiona mimi hapa kijijini? Yaani kijiji kizima wanajua kwamba mimi ni mtu wa namna gani yani. Alafu wewe yani unaona unataka upoteze hii bahati yani kwa nini?
Mimi sijakudharau, lakini mimi nina mahusiano yangu. Naomba tu wewe unisamee. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sikia mwanangu Zumba, ifike wakati kama vipi udemu tunamteka tu, hawezi akakusumbua sumbua kila siku.
Sure.
Yani upweke, upweke, upweke.
Maina, mimi nimeamua kutoka kwenye huu mji kwenda kwenye mji wa wenzangu huko mikoa mingine ya mbali kwenda kutafuta maisha, na naenda kutafuta maisha kwa sababu ya familia yangu pamoja na wewe pia kwa ujumla.
Sawa, mimi nimekuelewa Mbwela. Sina mengi ya kusema, ila tu mimi nakuombea uende salama na urudi salama. Ila tu cha kuzingatia, ukifika huko usije ukanisahau.
Hakuna mwanamke ambaye nampenda na kumthamini kama wewe Maina. Kwa hiyo siwezi nikakusahau hata siku moja. Ila kitu kimoja unatakiwa ujue, kuna baadhi ya watu wanatoka katika miji yao kwenda kwenye miji ya watu kwenda kutafuta maisha, na hii wanaenda kupambana kwa sababu ya familia zao. Wengine wanajitoa kafara kwa sababu ya familia zao. Ni kama mimi leo hii naenda kujitoa kafara kwenye miji ya watu kwenda kutafuta maisha kwa sababu ya familia yangu. Hivyo basi, hata kama ikitokea bahati mbaya leo ukisikia nimekufa huko niliko, basi usije ukaolewa na mtu yoyote yule. Mtu wa kukuoa katika maisha yako ni mdogo wangu Sengo, kwa sababu naamini anakupenda, anakujali, anakuthamini, na pia mikono yake itakuwa salama kwako. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa mrithi wangu kwako. Asikuoe mtu yoyote zaidi ya Sengo.
Cha msingi hapo tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu uende salama urudi salama. Hayo mambo ya vifo sio mambo ya kuyazungumzia.
Maina, msafiri kafiri.
Mimi nimekuelewa, lakini tatizo lipo hapo kwenye kuchanganya damu. Mimi nitaweza vipi kuchanganya damu? Wewe na Sengo ni ndugu. Sasa mimi nitaweza vipi kuolewa na Sengo?
Unatakiwa uzingatie hicho ambacho nilichokwambia. Asikuoe mtu yoyote yule zaidi ya Sengo. Na kama ukija ukikiuka hichi ambacho ninachokwambia, basi amini kwamba hautoweza kuishi kwa amani katika ndoa yako pindi utakapoolewa na mtu mwingine.
Sawa, nimekuelewa.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira.
Vipi shemeji yangu? Umeachwa au mbona unalia barabarani?
Mbwela.
Mbwela amefanya nini?
Mbwela Maina, Mbwela. Maina. Bwana ametoa. Bwana ametoa. Mbwela hatupo naye duniani.
Mbwela amefariki? Acha masiara bwana Kipara.
Mbwela huyu Mbwela wangu mimi? Hapana, hapana Kipara, unaniongopea.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea.
Sio muda wa kukaa na kulia. Huu muda tungemwombea Mbwela huko alipoenda alazwe mahali pema.
Jamani, Mbwela wangu. Sengo, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi bado unanipenda?
Nakupenda sana Maina. Nakupenda zaidi unavyofikiria wewe.
Nashukuru kusikia hivyo. Na upo tayari kunioa?
Maina, kuhusu suala la ndoa la mimi na wewe, nalihitaji hata sasa hivi. Yaani hata sasa mimi niko tayari.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi?
Hapana, sijajua. Ila mimi nahisi ni upendo tu uliokuwa nao juu yangu.
Kabla marehemu kaka yako hajafariki, aliniambia kwamba siku ikitokea akitangulia, nisije nikaolewa na mtu yoyote zaidi ya wewe mdogo wake. Naamini kakako anakupenda sana, na ndio maana akachukua maamuzi haya. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nampenda, siwezi kukiuka maamuzi yake. Na mimi nimeamua kufanya hivi ili nimfurahishe yeye huko alipo. Naamini na yeye ukinipenda, yeye ndio itakuwa furaha yake. Nakupenda Sengo.
Maina, sitoruhusu hata siku moja nikuone unalia kwa ajili ya usaliti wa mapenzi, ila nitafurahi nikikuona unalia kwa ajili ya upendo wangu kwako. Nakupenda sana Maina.
Nakupenda pia Sengo.
Yani upweke, upweke.
Mama, tayari ushakula?
Ile nini? Mimi chai haipandi.
Kama
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ni mkubwa inakuwaje?
Poa.
Shwari.
Shega.
Wewe mwanangu. Wewe umepita madrasa mwanangu.
Ah, mimi nilikuwa napita pita tu pale nje pale.
Au sio?
Eh.
Utakuwa una idea mwanangu ya ustazi ushe nini. Kwa hiyo hapa tusieshe muda au vipi? Tunakunja goti tunachukua mtoto au vipi?
Ah, wewe usihofu mwanangu. Kwa hapa alifu inatosha tu.
Dua.
Eh, tunaua.
Sasa nyinyi ndoa gani ndoa ya
Sogea.
Wewe.
hivyo?
Ete mkono. Unaitwa Maina nani?
Huyu anaitwa Maina Kilapo.
Mimi sitaki kuolewa.
Wewe kausha hapo.
Sasa jamani, hiyo ndoa ya aina gani?
We, tena usinitanie na usinitanie kabisa. Ndoa gani? Wewe unataka ndoa gani? Wewe unaona vizuri tunavyogusana gusana vipepusi humu ndani na kugusana gusana vingwala vitako ngwe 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 ngwe, unaona vizuri hapo utaolewa. Kama hutaki kuolewa, hutaki kuolewa, eti ndoa gani? Ndoa gani hii? Usipoolewa mimi wewe sio mwanangu. Na mwagalazi hapa hapa. Lazi yako imekusimama hiyo. Tena usinitanie kabisa nikwambie. Bahati nzuri umepata mwanamume kontawa. Wewe unataka kuleta mambo ya kila nani tu hapa? We! Tafadhali. Hey.
Ete mkono. Oya, kwa mali ya shilingi ngapi bwana?
Ah, mali tu. Ngoja mzee. Mali ipo mwanangu, tunakuja kizembe huku. Oya, mali hapa mwanangu.
550. Weka mkono. Sasa hapa nahitajika tupate naniliu hapa ubani.
Bwana nini mwanangu? Sio si hapa mwanangu, msingi nani? Msingi si moshi tu.
Eh.
Hii inafaa mwanangu. Yaani hapa
Basi poa.
Kama vita tu.
Itafaa. Maina Kilapo, umekubali kuolewa na Zumba Gangster?
Oya, vipi mlango unayumba? Oya.
Maina Kilapo, umekubali kuolewa na Zumba Gangster?
Wewe usikii unachoulizwa? Eh? Usinichanganye nakwambie, tena usinivuruge. Tena usinitanie na usinitanie kabisa.
Oya.
Maina Kilapo, umekubali kuolewa na Zumba Gangster?
Changamka wewe.
Umekubali eh? Oa Zumba Gangster, umekubali kumuoa Maina Kilapo?
Oya. Mimi nakataaje mwanangu? Oya. Mimi nimekubali sheria ile.
Sheria ndio imepita hii.
Sheria. Oya. Oya.
Tena hapo tuondoke.
Baba akapata mwana, mama akapata baba,
Wewe.
Ndio ndio.
baba akapata mama, baba akapata mama, baba akapata mwana, mama akapata baba, mwe baba akapata mwana. Yangu wewe.
Oa babu tulia wewe.
Hapa ni namfajia
Wewe ashakuwa mke wa mtu tena huyo.
Mnampeleka wapi Maina wangu?
Oa wewe.
Eh?
Oa.
Mnampeleka wapi Maina wangu?
Baba akapata mama.
Mama. Mnampeleka wapi Maina wangu?
Sikiliza. Kuanzia sasa hivi yule ni mke wangu. Kaa naye mbali. Nitakupoteza.
Mimi sikuwa na jinsi Mbwela. Hivyo ndio ilivyokuwa. Sasa mimi nafikiri nikifanya nini? Na mama ndo along'ang'ania yote yakatokea.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mke wa Zumba, au sio?
Yaani mimi hata sielewi. Maana ndoa yenyewe sidhani hata kama Mwenyezi Mungu ameipitisha.
Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Baba ishi.
Oya we, oya, oya we.
Hainitishi.
Oya we bi mkubwa, oya we unayumba. Oya we bora nimekuona. Oya Bindilo, oya we unafeli. Oya we unayumba Bindilo. Oya sema nini? Wanaofeli wote wanakaa huko Kigamboni feli huko. Oya we, oya sema nini? Mimi nakusomea makalama yako. Oya we nakuchania mkeka. Oya we nakuchana. We unayumba. Sema nini? Oya we bi mkubwa, we haiwezekani leo unamuozesha binti yako alafu ile hamna cha shehe wala cha nini, yani unajifanya hata ubani watu hawachomi.
Kausha.
We haiwezekani, yani leo unamuozesha mtoto.
Kausha. Mtu inamvaa chake. Upo. Tena nakwambia wache ile yangu mwanangu mimi.
Oya we sema nini? We haiwezekani unamuozesha binti yako yani alafu hamna cha shehe wala cha nini, yani huo ubani wenyewe hakuna, yani watu wanachoma mimoshi ya sigara, mimoshi ya wida, mimoshi ya mibangi, ni mindumu tu.
Wanakausha wewe.
Oya we watu wanachoma mindumu. Sema nini? Umezingua bi mkubwa, kama vipi ungemleta hata kwetu, yani malejendari. Oya we kwa masira, oya we kwa wauni. Oya sisi tungeishi naye fresh na tunatoa mahali baridi barafu. Mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anatakiwa kulelewa. Oya we umemwozesha mwanangu kwa 550, 550, yani unamwozesha we kwa jelo na fisi, jelo fisi. Oya so fresh. Oya we mimi ni uma ujue. Oya so ujichukulie wewe ujue mwanamke piskali. Oya kama wewe chakula cha ubanda nini ukilewa watu wanavesha, alafu ile na mwanao yani unamchukulia hivyo hivyo poa poa. Oya so poa yule piskali ujue. Oya we, oya
Ewe. Niache kabisa yule mwanangu. Mwanangu sijaliwe. Katika
baridi kavipi le katika mama Bindilo katika, peleka juu, peleka juu, peleka juu, peleka juu. Mama wauni wauni wauni, Bindilo katika mama wauni wauni. Oya we kata miuno mama, katika katika mama. Oya oya Bindilo, oya oya Bindilo, fanya hii mama, fanya hii mama, mwanya kaa goli.
wewe. Mama we.
Oya we, oya oya.
Langu kausha, kausha.
Una enjoy.
Sema nini? Bindilo, sema nini? Baridi barafu, au sio? Baridi barafu. Oya we, oya, oya. Baadaye kama vipi le, we shall meet, au sio? Oya we, baridi barafu. Oya we, sema nini?
Ilikuwaje tulipata taarifa za kufa angali hujafa? Hayo yote ambayo niliyafanya kwa makusudi kabisa. Na nilifanya hivi kwa sababu ya mdogo wangu Sengo. Unajua Sengo alikuwa anampenda sana Maina, ila Maina alikuwa ananipenda sana mimi. Na sikutaka Sengo ajue kitu chochote kile juu ya mahusiano yangu na Maina. Lakini nilivyoona mdogo wangu anapata maumivu makali katika mapenzi, ndipo nikaamua kutengeneza huu mpango ili mimi nisafiri nisionekane katika hichi kijiji. Nikaenda nje ya mikoa huko. Lakini nilipofika kule nikaamua kutengeneza mpango mahususi wa kuleta taarifa huku kwamba ijulikane mimi nimekufa. Bila shaka wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kuipata taarifa ya mimi kufa. Lakini nimefanya hivyo kwa sababu ili Maina baada ya kusikia mimi nimekufa aweze kumkubali Sengo na akubali kuolewa na yeye pia. Kwa sababu kama mimi ningekuwa niko hai, basi Maina angekataa kuolewa na Sengo. Baada ya kutengeneza mipango yote hiyo imekuwa tofauti sana. Nimekuja hapa, nimekuta familia yangu imeharibika. Maina ameolewa na Zumba. Familia yangu inateseka sana. Mdogo wangu amepata ulemavu. Na amepata ulemavu kwa sababu ya mshtuko siku ambayo anaolewa Maina. Maina ameolewa katika ndoa ya kihuni sana. Lakini haya yote yanatokea, kinachonisikitisha kwamba wewe upo ndugu yangu Kontawa, mtu ambaye nakuamini, na niliondoka hapa nikikuachia wewe mji, nikaamini kwamba wewe ni mtetezi wa vijana, ni mtetezi wa wazee, kijana ambaye una uwezo wa kuwasaidia vijana na wazee pia. Lakini kwa nini umempa nafasi Zumba akawa yeye ndo mtawala katika hichi kijiji?
Mbwela kaka, nadhani unamfahamu Zumba. Ni kijana mtukutu sana hapa kijijini kwetu. Na mimi isitoshe kuna matatizo kibao, mabalaa makubwa makubwa tayari kashanifanyia. Ilifika stage mpaka alitakaga kuniua, nadhani wewe unafahamu. Sasa kusema ukweli, mimi hilo swala la Zumba nimeshindwa kuliingilia. Mpaka serikali ya kijiji inamuogopa yule kijana. Na hii yote kwa sababu ya hivi vilevi anavyovitumia: pombe, sigara, bange na kadhalika. Sasa niliogopa kuhatarisha maisha yangu kwa kweli, ndio maana nikashindwa kuliingilia hili jambo.
Kwanza nikupe pole kwa yote ambayo amekukuta na wewe pia. Lakini nikutoe wasiwasi, sasa hivi nimefika. Mimi ndo Big Kaka. Zumba ni mtoto mdogo sana. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitahakikisha Zumba anapata maumivu kama anavyowapa maumivu watu. Nitamfundisha jinsi gani binadamu anavyoishi.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Na wewe uwe unaacha uvivu, wewe unafanya mazoezi mkono, sawa? Wewe umepajuaje hapa?